Maendeleo na mafanikio ya soka la vijana, na hii ni ligi maalum ya vijana chini ya miaka 17, na mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa tatu kwa Azam FC na Simba, mchezo ambao unachezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Hizi ni timu mbili ambazo zina maximum points katika michezo miwili waliocheza mpaka sasa. Azam FC na Simba wote wakiwa na alama 6 katika kundi lao, na hii ikionyesha dhahiri kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zimejipanga na zina vikosi vizuri katika ligi hii ya 2024, ligi ya vijana chini ya miaka 17. Ni moja kati ya mechi nzuri za kutazama katika soka la vijana. Azam FC inafahamika ni miongoni mwa timu ambazo zina misingi bora na mizuri ya kuigwa katika soka la vijana, lakini Simba wana program maalum, wana project maalum ya soka la vijana kwa vijana chini ya miaka 15, 17, chini ya miaka 20 na wale ambao wanakwenda kucheza senior team baada ya kuiva kutokea huku, na ndio mpango ambao uliopo kwa sasa ndani ya Simba. Lakini kwa Azam ni miaka mingi kwa sasa wana project nzuri za soka la vijana kuanzia vijana chini ya miaka 15 mpaka miaka 20, na hao ni vijana chini ya miaka 17. Azam FC, the future is bright. Kesho inang'aa, kesho ni nzuri sana ya Azam FC, kama ilivyokuwa kwa timu nyingine ambazo zina misingi bora ya soka la vijana. Simba wakianza na mlinda mlango wao Alexander Erasto, lakini eneo la kiungo mchezo wa leo Thomas Kimanga akisubiriwa kupuliza kipenga cha kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ili kesho yako iwe nzuri ni lazima uipange kutokea leo, na ndivyo ambavyo wanafanya Simba na Azam na timu zote ambazo zinashiriki ligi hii ya vijana chini ya miaka 17. Na hizi timu mbili ambazo zinacheza hapa ndio timu ambazo zina alama 6, Simba na Azam wakiwa nafasi ya kwanza na ya pili. Nani ambaye atatoka na kwenda kushika nafasi ya kwanza mazima? Ngoja tuone katika dakika hizi 90 za mchezo huu zitakuwa na kipi cha kuandika na kipi cha kutupa. Mimi Joseph Michael Erasto akianza na mlinzi wake wakati Abdul Hamis. Hii ni level ambayo makocha huwa wanapenda kuwaachia wachezaji waoneshe uwezo waliokuwa nao. Hawawabani sana katika mbinu, unafundisha mbinu lakini kwa kiasi fulani unawapa uhuru wa wao kuexpress kile ambacho wanacho, kushowcase uwezo wao. Mchezeka madhambi ya kuchezewa ndivyo sivyo. Athman Idi, mpira wa kutenga faida ya Simba. Cheza kichwa mparazo, lakini wanakaa imara Azam na kuondosha. Amewahi Hamisi Omari, Ismail Ali, Pius Severin, lakini unadhibitiwa Ngabi sita. Mpira ambao umepigwa hauna mwenyewe na hakuna mchezaji yoyote wa Azam aliyoko mbele. Badala yake ni Simba wanaotoa umiliki wa mpira. Wanaopoteza tena. Pigwa na look pass. Machela Julius. Mpira wa kurusha. Kona. Alichelewa mlinda mlango Alexander Erasto. Kona ya nne ya mchezo na ni kona ya kwanza ya Azam. Kona moja ndani huku inachezwa kwa kichwa, bado inazagazaga katika eneo la hatari la Simba. Wanaondosha Simba. Pius Severin. Severin tena. Wow. Hili ndio soka la vijana. Vijana huwa wanaachiwa uhuru waoneshe uwezo wao, na wanapoachiwa uhuru wa kuonesha uwezo wao wanauonesha kweli, kuonesha vipaji ambavyo wanavyo. Severin. Shaban Juma. Haya, nafasi kwa Azam sasa, lakini akaa imara Salim Hatib na kuondosha hatari. Piga pasi moja ya kutambaliza nzuri sana ile. Sasa watafanya nini Simba? Jaribu kuongeza kasi, ni kasi juu ya kasi. Hamis Omari anakwenda nje, ni kona. Fanya kazi nzuri safu ya ulinzi ya Azam. Shaban Juma akiwapanga walinzi wake vizuri. Wekwa kona ndani huku sasa mpaka far post. Adrian Anton. Hey, ameukata na kwenda nje, ni kona.
Nafasi, lakini mpira unaondoshwa katika eneo la hatari, unapigwa tena juu, ni goal kick. Muondosha Adrian Anton, Nelson Abnel, Hamisi Omari, Athmani Idi, bado Hamisi Omari, Athmani Idi tena weka cross, nafasi amepeleka pale pale alipo mlinda mlango Ngabi Sita, atajilaumu kwa nafasi hii aliyokosa. Alicheza ya kwanza mlinda mlango Shaban Juma, ya pili ikamkuta Ngabi Sita akashindwa kukwamisha kambani. Amefanya kazi nzuri mpaka sasa, on target 5 zote amecheza, ana saves 5 mpaka sasa mlinda mlango Shaban Juma. Bado hawaja attempt on target hata moja Azam. Dakika ya 30, Simba 0 Azam under 17 0. Ligi ya vijana chini ya miaka 17 2024, ikiwa ni mchezo kati ya Azam na Simba, timu mbili zenye alama 6 katika msimamo wa ligi katika michezo miwili waliocheza mpaka sasa. Huu ni mchezo wa tatu kwa Azam, mchezo wa tatu kwa Simba under 17. Lazimisha mpira mzuri ndani huko anacheza mlinda mlango na kuchezewa ndivyo sivyo Alexander Erasto, ni offside. Offside. Licha ya mlinda mlango kucheza lakini ni offside. Adrian Anton sasa inadhibitiwa na Pius Severin. Tolewa nje ni kona. Kona ya Azam under 17. Severin anakwenda juu lakini anashindwa kucheza mpira. Unawekwa tena cross. Inakuwa ni mlinda mlango Alexander Erasto. Wanaondoka na mali Simba sasa. Amepunguzwa mtu. Athmani Idi. Sabu zimekataa. Amekaa imara Anton Adrian Athmani Idi. Adrian Anton mpira anaopeleka nje. Goal kick.
Ahmed Badru bado mipango haijamlipa mpaka sasa. Ameihamisha na imefika. Offside. Offside tatu zote wameotea Azam. Foul. Ameshika kadi ya njano mkononi, mwamuzi kiamuru kwamba mchezo ndivyo sivyo. Abdul Salum, nahodha na kiungo wa Simba R17. Jamal Jaku miongoni mwa vijana mazao ya Azam FC ambao wote wamerudishwa kwenye tournament hii maalum, na baada ya kuja kwa AIK Stockholm ya Sweden kwa ajili ya kuja kusaka na kutazama vipaji, Azam imewalazimu kuwarudisha vijana wake wote ambao walikuwa kwa mkopo katika timu tofauti wa under 20. Miongoni mwao ni Jamal Jaku, mmoja kati ya vijana kutoka Zanzibar ambao wana ufundi wa mpira kweli kweli. Wow. Inaitwa kifutio kile. Kisia kifutio ndio kile. Na Jamal Jaku alicheza ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita akiwa na KMKM, na miongoni mwa mechi alizocheza ni katika uwanja huu licha ya KMKM kupoteza. Ismail Ali ameonyeshwa kadi ya njano. Hao ni viongozi, lakini pia Ahmed Ali akionekana, Patrick Reimam, Amir Kikwa na baadhi ya viongozi wa timu ya AIK Stockholm ya Sweden. Na aliposti katika ukurasa wake wa Instagram Ahmed Ali kuhusu mechi hii na kuwaomba wana Simba wajitokeze Azam Complex kwa ajili ya kuwaunga mkono vijana wao. Hii ni future ya Simba kama ilivyokuwa kwa upande wa pili, hii ni future ya Azam FC. Na kwa Azam FC hatushangae tunaona vijana wengi ambao wametoka kwenye misingi hii ya soka la vijana na kuitumikia Azam senior team. Miongoni mwao akiwa ni Pascal Msindo na vijana wengi ambao kwa sasa wanacheza kwenye senior team akiwemo Lusajo Mwaikenda na wengine wakina Cyprian Gachwele ambao wameondoka na kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania. Hiyo pasi moja ndani lakini inakataliwa. Lakini kwa upande wa Simba, miongoni mwa vijana ama nufaiko la Simba katika soka la vijana ni watu kama kina Jonas Mkude, Said Ndemla na watu kama kina Ibrahim Ajib Migomba na wengineo ambao walipita kuitumikia Simba senior team, lakini wakitoka katika hazina hii ya soka la vijana ya Simba. Ali Salim ni matokeo ya soka la vijana, ingawaje alipikwa kwingine, lakini akaja kwanza kwenye Simba R20 akadakia hapo na ndipo baadaye akapanda kuja kucheza senior team. Ali Salim Katoro miongoni mwa vijana ambao walipata kucheza pia kwenye timu ya vijana ya Makorora Star ya pale jijini Tanga.
Pius Severin wanao bado Azam. Nafasi nzuri kwa Azam FC. Anachelewa, amejipanga sana mpaka mipango inamwacha. Abdul Salum ni Simba sasa ndio wanakuja. Inakuwa pasi moja ndani, foul. Imegeuka na kuchezewa ndivyo sivyo Hamisi Omari na ni free kick. Hamisi Omari alichezewa ndivyo sivyo katika harakati za kuchanja mbuga na Daniel Mashaka akakataa yeye kufanywa njia. Abdul Hamis naye pia pata kadhia ambayo imemweka chini. Anapanga ukuta Shaban Juma. Wameweka kikao cha watu wanne Simba kuamua ni nani apige mpira na wapigeje. Yupo Athmani Idi na yupo Bashiri Salum. Athmani Idi, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Narejea kwa ajili ya kipindi cha pili, kipindi cha pili ambacho kimeanza kwa kinaelekea kuanza kwa mabadiliko. Naam, kipenga kikiashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo kati ya Simba Under 17 na Azam Under 17. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda. Karibu katika dakika nyingine 45 za ligi ya vijana chini ya miaka 17. Umepita mpira ule, kikaa imara Ismail Ali, wanapoteza Azam. Joseph Michael cheza pasi ya nyuma kwa Shaban Juma, anakataa Pius Severin. Sio kama pia unahodha kizembezembe, anautendea haki kweli unahodha. Daniel Mashaka, foul. Chezeka ndivyo sivyo kwa Salim Hatib.
Ongeza sema ni madhambi yamechezwa kwa mshambuliaji wa Simba Athman Idi, na ni mpira wa kutengwa kuelekezwa Azam. Jaribu kugusiana Simba, lakini wanapoteza umiliki wa mpira. Bashiri Salum rusha Ismail Ali amekosea kurusha, watarusha Simba. Cheza Shaban Juma yuko chini anaugulia maumivu, mlinda mlango wa Azam under 17. Jaribu kufanya kazi ya ziada kuchukua umiliki wa mpira, lakini mazingira yanakuwa magumu. Ni foul, cheza kama dhambi na ni mpira wa kuelekezwa Simba.
Mabadiliko kwa Azam FC, anatoka mchezaji jezi namba 83 Bryson Wireless James na anaingia mchezaji jezi namba 76 Rashid Abdallah Rashid.
Haya, nafasi jaribu kuingia kwa Kasema. Kama ulizani kwamba kushambulia sana kwa Simba kutawashusha moyo Azam, umekosea. Azam ndio wanaotangulia, wanaandika bao la kuongoza katika uwanja wa Azam Complex. Vijana wa Azam under 17 wanampa cha kujivunia kocha Mohamed Badru na benchi lake la ufundi. John Bocco haamini kama licha ya kushambulia kote bado wako nyuma kwa goli 1-0. Walifanya makosa na makosa hayo yakaadhibiwa. Goli safi kabisa la mguu wa kushoto katika mazingira magumu, lakini akafanikiwa kuweka mpira kambani.
Simba 0 Azam 1.
Goli la kwanza kwa Azam FC linafungwa na mchezaji jezi namba 72 mgongoni, Adnan Rashid Osman.
Wanashangaa pale ambapo wameshambulia sana na wako nyuma kwa goli 1-0. Azam wakiwa mbele kwa goli 1-0, bao pekee la Adnan Rashid. Wamepata nguvu sasa. Ngoja tuone Simba watajibu vipi mapigo. Mpira wa kurusha kuelekezwa Azam, akifanya hivyo mlinzi wa kushoto Joseph Michael kwa Salim Hatib. Anaikiwa tena Salim Hatib. Joseph Michael. Unaachwa utoke nje na inakuwa ni goal kick. Hassan Venance akiwataka wenzake watulie. Kae mara Daniel Mashaka, wanaondoka Azam sasa. Foul. Chezewa ndivyo sivyo. Athman Idi mcheza kwa mkono, ambao ni mpira wa kuelekezwa Simba, umegusa mikononi mwa Abdul Salum. Pasi nzuri sana wanacheza Simba, inawekwa katikati sasa na imefinywa ilikotokea. Nice play, lakini Wanakaa imara Azam FC R17 wakifanya kazi moja nzuri sana katika eneo lao la ulinzi. Natolewa nje kona. Daniel Mashaka akionyesha kwa nini ameingia kipindi cha kwanza kuchukua nafasi ya Hamis Yusuf. Kona ya 8 na ni kona ya 6 ya Simba. Kwa kona moja ndani huku inarejeshwa pale pale ilipotoka. Salum ni kwa cross nyingine, tunatolewa nje, ni kona. Vijana hao wa Azam FC wakiendelea kufurahia nembo ya Azam. Ulimpiga ule mpira usoni, ulimpiga usoni Lukman Maalim. Hii ndio nafasi ambayo aliitumia Azam kuandika goli la kuongoza, akifanya kazi nzuri Adnan Rashid na kumduaza mlinda mlango Alexander Erasto, kama anapiga cross lakini akaukata na ukakaa kambani. Anachechezwa nje Lukman Maalim.
Mabadiliko mawili kwa Simba Sports Club. Ametoka mchezaji jezi namba 77 Hadith Omar na ameingia mchezaji jezi namba 82 Peter Andrew.
Nafasi ya Simba, anakamata tena mlinda mlango Shaban Juma.
Lakini pia ametoka mchezaji jezi namba 72 Gabi Sita na ameingia mchezaji jezi namba 70 Richard James.
Haya, nafasi nyingine hiyo sasa wanatengeneza Simba. Hakuna foul, mwamuzi anasema hakuna foul. Richard James akiingia kuchukua nafasi ya Ngabi Sita. Hiki ndicho kilalamikia Simba kwamba yamechezeka madhambi katika eneo la hatari na wanastahili mkwaju wa penalty. Foul chezewa ndivyo sivyo. Abdul Salum kushaanza tayari Simba. Nafasi ya Simba bado wekwa tena ndani, lakini anakamata mlinda mlango Shaban Juma. Adrian Anton amekuwa zaidi katika eneo la kushambulia, wanapambana kutafuta goli la kusawazisha Simba, lakini bado mambo ni magumu. Adrian, haya, jaribu kuingia kwa cross ndani huku, nafasi bado, Wanasawazisha Simba, wanasawazisha kupitia Hamisi Salum, mchezaji aliyeingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Athman Idi, ndio ambaye anaandika bao la kusawazisha la Simba na kufanya mzani kulevo. Wanajilaumu kwa makosa ambayo wameyafanya. Mzani umelevo sasa. Ilikuwa ni mechi inayoonekana kwamba pande zote mbili zinaweza kupata magoli na zikafanya hivyo kweli.
Bao la kusawazisha kwa Simba Sports Club linafungwa na mchezaji jezi namba 42 mgongoni, Hamis Salum.
Simba moja Azam moja. Amechafuliwa kazi yake nzuri aliyoifanya mlinda mlango Shaban Juma, na Hamis Salum huyo hapo ndio ambaye ametibua shuka jeupe la mlinda mlango wa Azam FC R17. Kwa mpira mmoja umedunda na ukaka kwenye mikono, umemtoka. Offside. Offside. Kadi ya njano anaoneshwa nahodha Abdul Salum. Hakukuwa na offside. Hapakuwa na offside. Wakati mpira unachezwa alikuwa katika eneo sahihi, alikuwa onside mfungaji wa goli. Huyo ni nahodha Abdul Salum aliyeonyeshwa kadi ya njano. Hili ni goli ambalo Simba wametumia kusawazisha kupitia Hamis Salum. Wakati huo alikuwa yuko chini mchezaji mmoja wa Simba, lakini hawakulijali hilo. Alikuwa ni Peter Andrew yule yuko chini. Severin Pius anachezewa foul. Ni mpira umeingia wa pili uwanjani. Anaondoka nao Hamis Salum sasa. Hamis Salum Anachelewa na anaibiwa mpira pale pale alipo, naye pia anaupoteza. Simba wamekuwa wepesi sana kwenye kurecover mipira ambao wanaipoteza. Lazimishwa cross nzuri ndani huku Peter Andrew alishanod, lakini gonga juu ya roof na inakuwa ni goal kick. Mwamuzi kwenda kutoa onyo kwa mlinda mlango toka na kurushwa kuelekezwa Simba. Ameshindwa kuweka mchezoni na wanaotoa nje jukumu la kurusha la Joseph Michael. Inapigwa pasi moja ndefu lakini inaishia njiani akiudhibiti Machela Julius. Wow. Second touch ni mbovu. Joseph Michael anacheza foul. Hussein Mbegu, Abdul Hamis, mchezo ndivyo sivyo. Bashiru Salum, mpira kutengwa kuelekezwa Azam. Bado Hamis Salum, Joseph Michael na cross nzuri kwa Hamis Salum. Hamis Salum aliutenga ule mpira kwa Joseph Michael kabla ya kurudishiwa tena yeye na mguu wake wa kushoto akapeleka mpira nje. Mfungaji wa goli la kusawazisha la Simba.
Imewekwa pasi moja nzuri sana, nafasi kwa Azam. Offside. Hey, ameachwa mtu chini. Huyu wa pili amekataa. Hakuna foul. Sasa yani ukiona mtu anafanya hivyo, huyo kweli mtoto. Yani hii sasa ndio inaashiria kwamba hawa hawajavuka miaka 18. Hivi vitu ambavyo ulitoka kufanya hapa, kwamba umefanya pale, lazima na mimi nilipe. Huo ndio utoto wenyewe. Kweli ni ligi ya vijana chini ya miaka 17. Mchezo mpira mrefu mpaka kwa mlinda mlango Shaban Juma. Kwa nyingine katika lango la Simba, amekataa Joseph Michael. Jaribu kumtikisa mtu. Abatiza mpira ule. Hey. Vikwa kikoi kile Severin Pius. Mpira unatolewa nje na kurushwa kuelekezwa Azam. Upande wa pili sasa alipokuwa Joseph Michael. Goal kick. Wow. No look pass. Hussein Mbegu. Inawekwa cross ndani huko, wako wachache Simba katika eneo la kushambulia. Rashid Abdallah. Umevuka na umepita ule mpira. Wekwa mpira mzuri ndani na tena kamata Alexander Rasto. Pasi nzuri wanacheza, lakini wanakaa imara Azam. Dakika zilizosalia ni mbili. Mbegu anapoteza umiliki wa mpira. Anacheza madhambi Hussein Mbegu. Cheza ndivyo sivyo kwa Abubakar Nizar. Ameuacha na jaribu kuondoka nao, anafanikiwa. Umetoka nje ya touchline. Ni wa kurushwa kuelekezwa Azam.
Sekunde zimesalia kukamilisha mchezo huu na kuthibitisha kugawana alama kwa Azam na Simba. Nani atawai? Alexander Rasto anaweka kwenye himaya yake. Dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa Azam Complex kwa Simba R17 na Azam R17 kugawana alama baada ya sare ya bao 1-1. Sare ya kwanza wanapata Azam na sare ya kwanza wanapata Simba. Hivyo wanakuwa wana alama 7 kila mmoja baada ya ushindi katika michezo yao miwili iliyotangulia. Hatimaye wanapata sare kwa mara ya kwanza katika ligi ya vijana chini ya miaka 17.
Dakika 90 za mchezo kati ya Simba Sports Club na Azam Football Club zimetamatika kwa matokeo ya
Bao la Adinan Rashid likisawazishwa na Hamis Salum kipindi cha pili na kufanya mchezo huu kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Ilikuwa ni mchezo mzuri, mchezo ambao unakutanisha timu mbili ambazo zimeshinda michezo yake miwili ya kwanza katika ligi ya vijana chini ya miaka 17, na ilikuwa na kasi wakigawana vipindi, japo Simba walicheza sana kipindi cha kwanza na kipindi
goli 1-1. Mashabiki wote ambao mlikuja kuhudhuria mchezo huu mnashukuriwa sana, karibuni tena, na natangaziwa itakapofika majira ya saa